Sakata la kifo cha Mohbad bado linaendelea kusumbua nchini Nigeria. Kama ilikupita hii, chukua. Mohbad alifariki Septemba 12 siku ya Jumanne na kuzikwa Septemba 13 siku ya Jumatano. Unaweza ukashangaa Mohbad kwa ukubwa wake, kwa umaarufu wake, kwa nini amewahi kuzikwa kiasi hicho bana? Baba yake alipoulizwa amesema kwa taratibu na kanuni za kabila lao la Yoruba, kama mtoto atafariki akiwa na umri mdogo kama Mohbad na kumwacha baba na mama yake akiwa hai, basi hatochukua muda mrefu, inatakiwa azikwe. Lakini pia kuwahi kwake kuzikwa haikusababisha mwili wake kufukuriwa. Wananchi wa Nigeria wanaamini Mohbad kifo chake sio kifo cha kawaida, na wengi wanamshushia lawama Naira Marley. Wengi wanasema inawezekana amehusika moja kwa moja kwenye kifo cha Mohbad. Mwili wa Mohbad umefukuliwa kwa ajili ya kwenda kufanyiwa uchunguzi zaidi, na wengi mashuhuda waliokuwepo eneo la tukio wanasema waliona jeneza la aliokuwa amezikiwa Mohbad likiwa limetawala damu maeneo ya kichwani, na wengi wanasema inawezekana Mohbad alizikwa akiwa hai. Ukiachana na hayo tu, wengi wanasema kwamba Mohbad hakufa kifo cha kawaida, Mohbad ameuliwa. Umeona bana. Lakini before Mohbad mwenyewe aliwahi kuposti kwamba hayuko sawa, na lawama nyingi alimshushia aliokuwa anamsimamia katika mziki wake Naira Marley kabla hajahama katika uongozi huo. Umeona, mke wake naye ameposti baada ya kifo cha mume wake, amesema mume wangu hakuwa kwenye hali ya kawaida. Watu wengi walikuwa wanamuandama sana, watu wengi walikuwa wanamsumbua mpaka akafikia matatizo, mpaka sometime ya kuumizwa kiakili. Nadhani sasa mmefurahi, nimekuwa mjane nikiwa na miaka 24. Kumbuka Mohbad ameacha mke na mtoto mmoja. Mke wake analalamika kwamba amekuwa mjane akiwa na umri wa miaka 24 tu. Mama yake pia ametoa neno, amesema mwanae alikuwa anasumbuliwa sana, alikuwa anakosa kulala, alikuwa hapati kulala kwa sababu ya mambo ambayo yalikuwa yanamzonga. Lakini anaamini kama kuna mtu amehusika kwenye kifo cha Mohbad, moja kwa moja hawezi kuwa na amani. Laana hii lazima itamkuta na anaweza naye akakutwa na matatizo makubwa. Kwa wa Nigeria, familia kwa ujumla wote wanaamini Mohbad hajafa kifo cha kawaida. Mpaka sasa mtu ambaye moja kwa moja watu wanamuhisi inawezekana amehusika kwenye kifo cha Mohbad ambaye ni Naira Marley amepoteza followers 500,000. Watu 500,000 wamemwa unfollow na hajulikani mpaka sasa yupo wapi. Nini kinaendelea? Nini kitajili? Kwa sababu serikali ilisema ipewe wiki 2 kuendelea kuchunguza sababu iliyopelekea kifo cha Mohbad, lakini watu wamekataa, wananchi wamegoma. Amesema wiki 2 ni nyingi sana. Unafikiri kwa nini wananchi wamegoma? Amesema hizo wiki 2 mnataka mpaka sisi tusahau ili sakata lipoe, ili jibu lolote mtakalotupa si turidhike nalo. Hapana, hatutaki. Tunaomba hilo jibu mtupe haraka iwezekanavyo. Mpaka kufikia jana watu walikuwa wanatawanywa na mabomu ya machozi, watu walikuwa hivyo sababu mwisho wa siku walikuwa kama analeta fujo hivi. Umeona bana. Lakini watu mbalimbali wameonekana kuguswa na kifo hichi, akiwepo Davido. Davido alikuwa hayupo nchini Nigeria, lakini alipofika tu akaungana na watu ambao wapo kwenye maandamano ya amani wakishindikiza kwamba wanataka kupata jibu ni kitu gani kimesababisha kifo cha Mohbad. Pia kutoka nchini Marekani, msanii Meek Mill naye pia ameguswa na kifo cha Mohbad. Ameshare kwenye ukurasa wake, ameandika kwamba amefuatilia matukio yote yanayoendelea kupitia ukurasa wa TikTok kuhusiana na kifo cha Mohbad. Amekubali love, amekubali umoja ambao wameonesha wananchi wa nchini Nigeria. Sio huko tu, pia nchi mbalimbali zimeonesha kuguswa na kifo cha Mohbad. Sisi tuko hapa tunakuletea kila update ambayo itaendelea nchini Nigeria. Lazima tufahamu Mohbad amefariki na nini. Je, amekufa ghafla kwa depression kama inavyosemekana kwamba amekufa ghafla? Nini kimesababisha? Ni kweli ameuliwa? Kama ameuliwa, nani amemuua? Je, Naira Marley anahusika kwenye kifo cha Mohbad? Kama anahusika, ni hatua gani zitachukuliwa? Naira Marley yuko wapi mpaka sasa? Hii ni VIP Media. Usiache kulike, kucomment na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Oh yeah.